Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. Asante kwa kuchagua, asante kwa kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Na sasa hivi kutokea kodi za 255, yani Bongo, tunaruka na story ambayo inamuhusu Shamsa Ford ambaye ametoa tamko la kusema hataki wanaume wa kibongo kumtongoza kwa sababu hawana pesa, wahuni, waongo na hawana heshima. So hizo ndio headline za star wa filamu Bongo Shamsa Ford ambaye amekataa kutongozwa na wanaume wa kibongo kwa sababu hawana pesa, hawana heshima, wahuni na waongo. Shamsa Ford amefunguka hilo kupitia WhatsApp status yake ambapo ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti picha rafiki yake Anita akiwa na mpenzi wake. Hapa na nukuu huo ujumbe ambao ameuandika Shamsa Ford baada ya kuposti hiyo picha akiwa na rafiki yake. Una bahati Anita, una mwanaume bilionea, anakupa unachotaka, anakulea kama malkia, anakupenda na kukuheshimu aisee. Mshikilie. Njoo Bongo tukuhadithie wanaume wetu, ukiwaomba pesa wananuna. Yakiwa hayana yanasema na kupima. Sasa unampima dhani shida zake ziende wapi? Mihuni, miongo, hayana heshima. Wanaume wa kibongo msinitongoze, sitaki. Itabidi na mimi nivuke TZ nikatafute mwanaume kama wako. Sasa hichi ndicho ambacho alikiandika Shamsa Ford kupitia WhatsApp status yake baada ya kuposti picha huyo rafiki yake Anita akiwa na mpenzi wake. Hataki tena wanaume wa kibongo, msimfuatefuate. Hiyo ndo comment ambayo ameandika mtu mzima Shamsa Ford. Sasa ikumbuke tu star huyo wa filamu siku za nyuma pia alishawahi kuwa na mahusiano na Chidi Mapenzi mpaka akafika kwenye hatua ya kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Pia aliwahi kuwa mahusiano na rapper Nay wa Mitego. Any comment kutoka kwako kuhusiana na hichi alichokisema Shamsa Ford kwamba hataki kutongozwa na wanaume wa kibongo? Iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV au Instagram ya East Africa TV. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter @EastAfricaTV, facebook.com/EastAfricaTV. Pia mimi naitwa Shinada himself, I'm out kwa sasa.